Elimu ya sasa hivi watoto ni wengi sana madarasani. Kwa hiyo elimu yao kuipata mpaka iwe elimu bora ni mtihani mkubwa sana. Kwa sababu unaweza ukakuta darasa lina wanafunzi 400 lakini lina walimu wawili au watatu. Sasa mwalimu anawapitia pitiaje wale watoto 400 ili kila mtoto aelewe na kila mtoto aweze kuipata hiyo elimu bora?
Kipato nani kinatutofautishia watoto, wanakuwa wana madaraja kwamba eti ni mtoto ni wa tajiri ana shule zake, na mtoto wa kipato cha kati ana shule zake, na watoto wa maskini wana shule zake. Kwa hiyo wanatuwekea matabaka kwa watoto wetu. Hilo swala ni changamoto, na tukilielezea ni changamoto kubwa. Linaharibu kwanza nani kisaikolojia. Watoto wanakuwa nani wana matabaka, kwamba kundi la watoto wenye nacho na kundi la watoto nani wa maskini, ambao sio sawa.
Serikali imeweza kuwapa wale malecturer kuwa na uwezo wa kuhimili au kuweza kujua kwamba hatima ya watoto inakuwa iko wapi. Sababu mkufunzi wako ndo mwenye kujua kwamba wewe unakuwaje. Kwa hiyo kama kuna hizi kesi za mahusiano, mapenzi, mkufunzi kamtaka binti, binti kakataa, anamfelisha.
Walimu na wanafunzi wao wanaelezea uwepo wa changamoto za msingi zinazopaswa kufanyiwa kazi na serikali na wadau wengine kuhakikisha kuwa lengo la kutoa elimu bora, shirikishi na yenye usawa linatimizwa ipasavyo.
Watoto wengi wanatembea umbali mrefu ambao inawafanya wasiweze kusoma katika ule mtizamo wa uchanya zaidi, kwa maana anasoma akiwa amechoka, wengine amekata tamaa ya mwendo huu ambao anautembea kila siku, vivyo inamfanya asiweze kupata au kusoma kwa ufasaha zaidi.
Kwa unakuta wengine wanaacha masomo yao kwa sababu ya umbali uliopo kati ya shule na nyumbani.
Kimfano unakuta msichana kaingia katika siku zake za hedhi, alafu tunaambiwa hivi hakuna msichana ambaye, yani hakuna mwanafunzi ambaye anaruhusiwa kwenda dormitory, na unakuta mtu tu inawezekana ikakutokea tu hali hiyo ghafla. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi wasichana inakuwa kwamba ni changamoto kubwa.
Wengi tunatamani sana kusoma kwa vitendo zaidi. Kwa hiyo shule zote ambazo mimi nimesoma unakuta zina upungufu wa vifaa vya kufundisha kwa vitendo, kwa mfano kama projector na vinginevyo.
Pengine hakuna kundi linaloathiriwa zaidi na changamoto hizi kama watoto wenye ulemavu.
Hayakuwa makusudi ya wazazi kuzaa watoto wakiwa na ulemavu, lakini ni matokeo ya Mwenyezi Mungu tunasema. Kwa kama ni matokeo, inabidi basi zile huduma ambazo tunasema kwa makundi maalum zizingatiwe. Tukute shule za kata za kwetu za kawaida zina huduma zile za watoto ambao tayari wana changamoto za kiakili, wana upungufu wa viungo, yani walemavu, ili kuwasaidia wale watoto pia kupata elimu